Na mpenzi mtazamaji tu wa KM Media, tupo maeneo ya Kines ambapo kwenye uwanja wa mpira wa miguu. Hii ni klabu ambayo inafufua vijana, lakini vile vile ni moja ya klabu ambayo wachezaji wengi ambao mashuhuri ambao tunawajua kila siku kwenye mechi tofauti tofauti, kwenye timu tofauti tofauti kubwa wanatokea hapa. Sasa leo nimepata wasaa wa kukutana na kocha akajitambulisha kwa wakati wake, lakini vile vile tumejaribu kuhudhuria mazoezi, tumeona wanavyofanya mazoezi, wanavyojituma wachezaji, namna wanavyofundishwa mbinu za uchezaji, tukiwa kabisa na kocha. Habari yako kocha?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema, habari ya kazi?
Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu.
Tunapoizungumzia timu hii, uasisi wake, mwanzo idea ya timu hii ilitokea wapi?
Hii timu imeanzishwa mwaka 2007 ikiwa ikiitwa Simba C katika uwanja wa Mzee Kines hapo. Madhumuni ya kuanzisha hii timu ni vijana wadogo ambao walikuwa hawakai pamoja na wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa na Simba B, wakawa wanawabagua. Ndio maana mimi nikaanzisha timu inaitwa Simba C kwa kuwasaidia wanachama vijana wao wacheze mpira.
Timu ni gharama, uendeshaji wa vilabu ni gharama. Wewe unaisemaje? Kwa sababu una talent ya kuvumbua vipaji, unawezaje ku maintain vitu vyote viwili, kwamba uwekezaji wa uendeshaji wa timu na mazoezi kwa ujumla?
Hii timu imeanzishwa kwa madhumuni tukishirikiana na wanachama wa klabu ya Simba ambao alikuwepo Mheshimiwa Mzee Dalali, akaja Aden Rage, tukawa tunashirikiana kwa pamoja. Walikomfizi wazazi wakawa wananishirikisha wazazi, tukawa tunashirikiana, wazazi wanatoa, wanatusaidia kununua mipira pamoja na jezi mpaka tulipofikia. Mpaka sasa hivi tumefikia kubadilisha jina, inaitwa Ubungo Sports Center, baada ya kuondoa kuona kuna wazee wanatapeli watu kutumia jina la Simba na kuanza kuchukua hela za watu kuwaibia, tukabadilisha jina tukaiweka inaitwa Ubungo Sports Center Academy.
Mmejipangaje kwenye soko la dunia? Kwa sababu vijana ndo mpira. Ukiwa una foundation nzuri, ina maana kwamba hata mpira wako unakuja kuwa vizuri kwa baadaye. Nyinyi kama timu mnaweza vipi kujipanga kwenye mashindano ya kitaifa na ya kimataifa?
Nashukuru mwandishi wa habari, sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwalimti vijana wacheze mpira na kuondoa katika matatizo ambayo yako mitaani na kuwaweka wacheze mpira kwa ajili ya soko la ushindani kwa ajili ya kucheza mpira, na bado nategemea kama nitapata wafadhili au wadhamini, ndipo tutaweka timu yetu ikawa ni madhubuti kwa ajili ya kuwakilisha vijana hapa Tanzania na nje za nje wapate kuisaidia taifa letu.
Wapi wadhamini walenge hasa, wapi mmelenga, wapi pa kutia nguvu kwenye hii timu kwenye upande wa udhamini? Mngependa labda katika engo gani ambayo mnahitaji itiwe nguvu sana ili mradi talent isife?
Engo ambayo tumelenga ni kule kutusaidia vifaa vya michezo. Hivyo ndio vinavyotusumbua sana, vifaa vya michezo kuanzia jezi, mipira na vifaa vinginevyo, au sio? Hivyo ndio vinatusumbua. Hilo ndio tatizo gumu na linalotusumbua zaidi.
Mpira wa Tanzania unavyoelekea kwa sasa hivi nadhani kila mtu anaelewa, lakini kwa upande wako kama kocha, najua makocha huwa hawapo kwenye pande yoyote, lakini vile vile unaweza katathmini mpira unavyoendelea, tukizungumzia mipira ya jadi, lakini mbali makombe tofauti tofauti. Kwako wewe kama kocha unautathmini vipi mpira wa Tanzania?
Mpira wa Tanzania kwa sasa hivi tumesogea kutoka tulikotoka huko nyuma, kwa sababu tulikuwa katika mpira wa amateur, tumeingia katika mpira wa ridhaa, tumetoka tunaenda katika mpira ambayo ya nchi zilizoendelea. Kama sasa hivi tunaendelea kuandaa wachezaji katika mpira ambao wa kulipwa, na sisi tunatarajia hivyo kama vijana wetu watatoka wataenda huko kwa ajili ya kulipwa mpira wa kulipwa.
Okay kocha, nikushukuru sana. Nafikiri umeonyesha mambo mengi. Nimetoka asubuhi, nimehudhuria mazoezi. Una kitu gani cha kuambia wachezaji wako, kwa sababu hii kitu atakiona hichi baadaye?
Ni wao wajitume, wajisaidie, wajue hiki wanachokifanya ni kwa ajili ya taifa lao wa baadaye, na wao kwa ajili ya familia zao, kama watapata kwa ajili ya taifa lao na wazazi wao. Sio kwangu mimi, ni kuwasaidia tu. Mimi najitoa mwanga kwa ajili ya kuwasaidia wao. Alafu jukumu lingine nataka liangalie taifa kama TFF bado hawajakuwa kwenye mpira.
Wanaangalia vilabu ambavyo wanavigawia mipira mpaka mipira mingine inauzwa barabarani, mipira ambayo ni ya TFF tunauziwa barabarani kwa shilingi 35,000, bei gani ambayo imegawiwa bure, wacheze vijana mtaani wacheze kwenye academy, lakini mipira hiyo inauzwa. Hili bado linanitia mashaka sana ndani ya TFF.
Kwa majina naitwa Rashid Shaibu Ega au kwa jina la michezo Mwalimu Gadu. Mimi ni mwalimu wa hapa kituo cha Ubungo Sports Center ambacho tunalea vijana hapa kuanzia watoto wa miaka 13 mpaka na kuendelea mpaka under 20. Sisi katika kituo chetu hapa huwa tunashiriki mashindano aina mbalimbali, hasa kama mwaka huu hapa tunataka tuingie katika ligi daraja tatu ambayo tutachukua jina la Urafiki Sports Club ambayo tutaingia katika ligi ya daraja ya tatu wilaya ya Ubungo, tutashiriki. Ila sisi hapa tunalea, huwa tunasafiri mikoani, tunaenda mikoa mbalimbali kucheza, watoto wanaenjoy, na watoto wakitoka huwa tunawatoa katika timu zingine hapa za kubwa hizi. Kuna wachezaji wametoka hapa wamekwenda Simba hapa under 17, under 20 mpaka senior, wengi tu wamepita hapa. Watoto wengi wamepita, kina Salimu Ali Salimu hawa, kina Kijiri, kina Israeli Patrick Mwenda, kina Habibu Kiombo, wengi wamepita katika kituo hichi, na wachezaji wengi tu ambao wengine wako huko Kitayosa, unaona. Kwa hiyo ni wachezaji wengi wanatoka hapo wanaingia katika Simba Kids hapo ya watoto under 17 na wengine under 20 na baadaye senior.
Mnajipangaje kwenye kuingia katika vinyang'anyiro vya kimataifa ikiwa mna changamoto zenu binafsi ambazo huenda zilihitaji zirekebishwe? Nyinyi kama timu ambayo inakuza watoto mnaweza vipi kushindana mashindano makubwa?
Sisi hapa changamoto zetu mara nyingi sana inakuwa tuko katika mambo ya upande wa vifaa, ndio changamoto zetu kubwa, na sasa hivi tunajipanga hapa kuingia katika ligi daraja ya tatu ambayo tucheze ligi daraja ya tatu mkoa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo tunaomba wadhamini kama watakuwepo waje hapa, wadhamini watoto wako wengi tu wana vipaji, isipokuwa changamoto ndio kama hivyo, mambo ya swala ya vifaa, umeona bwana, masuala ya walimu kama hivi, nauli nini, huwa tunajitegemea. Kwa hiyo tunaomba wafadhili kama wapo watusaidie, hata kimataifa huenda tunaweza tukasafiri, hata nje ya nchi huwa sisi tunasafiri, tunapata kama hivyo wadhamini tunawasafiri, na mara nyingine huwa tunawachangisha wazazi wanachanga. Hivi wenyewe hapa tuko katika safari tunajiandaa kwenda Mbeya huku Tunduma kwenda kucheza mpaka Zambia tutafika, endapo wale wenyeji wetu watatupangia tutakwenda kucheza. Kwa hiyo tupo katika kujiandaa hapa na safari. Mwezi huu tunafanya mpango wa kwenda safari kwenda Tunduma, ila kama kuna wafadhili wapo watatufadhili, basi watatusaidia katika mambo ya safari hii, tuchangie upande wa kula nini, mara marazi na nini watuchangie, sisi tuko tayari. Lakini tuko katika safari tunaandaa hapa watoto kwa ajili ya kwenda safari mkoani Tunduma.
Endapo unapokuwa mnamgundua mtoto mchezaji ambaye chipukizi anafanya vizuri katika timu yenu na ishakuwa na changamoto labda let's say ya vifaa, mnaweza vipi kummaintain ili mradi aonekane, watu wakawekeza, labda wakapata wadhamini na vitu kama hivyo?
Sisi tuko tayari ambapo tunamwona mtoto ana kipaji, basi huwa mara nyingi watu tunawasiliana na kina Shaffih Dauda hawa au nani wa mameneja hawa, huwa tunawaita, wanawachukua watoto kama hawa, wanawatafutia timu kubwa, wanawasafirisha nje. Umeona mara hapa tuna viongozi wa Ubungo hapa, nani hapa Sports Center nao tunao vile vile. Kuna wafadhili huwa tunawaombaga, wanachukua watoto kama hapa Simba huwa tunaongea na Patrick Laimamu au Nyagawa meneja hapa au Matola, huwa anawachukua watoto anawapeleka kama kule Simba. Tunaongea wengine KMC, kuna wengine tunawapeleka wengi tu wanatoka hapa wanapata timu. Kuna wengine kama sasa hivi kuna watoto tumewapeleka wako Mashujaa under 20, kuna wengine wapo Simba hapa under 17 tumewapeleka, kuna wengine wako KMC. Huwa tunawatoa hapa wanatoka wanaenda katika timu zingine, huwa tunawasaidia. Na kina Shaffih Dauda mara nyingi sana huwa anatusaidia, anachukua watoto hapa anawapeleka timu zingine kubwa hizi na kuwapeleka nje, wanapenda kwenda kupata ni fursa ya kuonekana. Hata Azam kule tushaenda tukacheza, wakawachukua vijana. Kuna wengine wako hapa TFF wamechukuliwa wanacheza sasa hivi ligi under 17. Kwa hiyo sisi huwa hatuna hiana, kama kuna mtoto ana kipaji basi huwa tunamtoa, anatoka anakwenda kutafuta changamoto zingine nje hapa kituo chetu.
Soka la Tanzania nafikiri unaliona uendeshaji wake na ufanyaji wake.
Ndio. Ndio.
Kwa wewe unazungumziaje mpira wa Tanzania kwa ujumla?
Ushindani ukoje?
Mpira wa Tanzania kwa sasa hivi kweli umekuwa, ndio maana mpaka sasa hivi Tanzania ukitushuka katika nchi kwenye renki ya FIFA tuko kama 100 na tumeshuka kidogo, lakini kwa upande wa Afrika umeona bwana, tuko katika ligi yetu namba 5. Uongo imebadilika, na kutokana na wachezaji wa kigeni na wachezaji wetu wa Tanzania wanapata changamoto, basi nao wanabadilika. Hata ukiangalia sasa hivi timu zetu hizi kama Yanga amefika mpaka fainali ya shirikisho, Simba anacheza robo fainali huko karibu mwaka wa 5, ana maintain nafasi yake, na Yanga amecheza robo fainali. Mpira wetu kidogo umebadilika sasa hivi. Umeona hata Azam sasa hivi imeleta changamoto katika hizi timu kubwa mbili, imeingia katikati yao hapa, imechukua nafasi ya pili, mwakani anaenda kushiriki kwa taifa. Kwa hiyo mpira wetu umebadilika, na hasa wachezaji waliokuja hawa kidogo wameleta changamoto, hata wachezaji wetu wanabadilika, hata ligi yetu imebadilika. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia katika ligi, katika renki tuko nafasi ya 5, ambapo mpira wetu unabadilika kidogo. Naishukuru sana TFF na bodi ya ligi, ndugu yangu Almas Kasongo na Wallace Karia, rais wa TFF, na mkurugenzi wa ufundi bwana Oscar Milambo, kidogo amebadilisha mpira wetu hata wa Tanzania sasa hivi umebadilika, inaonekana kidogo tumepanda. Hata ukiangalia katika timu zetu za under 20, timu zetu za wanawake zinafanya vizuri kidogo, uongo hata kimataifa tunaonekana si haba. Hata ligi yetu inavyoonyeshwa na Azam, tunawashukuru kwa kuonyesha ligi yetu duniani sasa hivi inaonekana, kila mtu, hata wachezaji wanapatikana, wanapata fursa ya kucheza katika ligi zetu za nani. Ndio maana hata tunavutia hata wachezaji wa kigeni wakubwa kama kina Aziz Ki, kina Chama, kina nani, wachezaji wakubwa wengi tu, kina Pacome, ukija Simba huko kina Fili, wanakuja kina Baleke, kina nani, kina Inonga, watu wanakuja wengi tu kuja kutafuta nini, kuomba nafasi kuja kucheza ligi yetu, ambayo ligi yetu sasa hivi imebadilika kidogo uongo. Hata ule mpira umepanda, hata vijana wetu sasa hivi kidogo wanahamasika kucheza, unaona mpira kidogo umepanda.
Tukija kwenye utani wa jadi, timu ipi ambayo unaweza ukaisimamia hata kama ikiwa na mapungufu kiasi gani? Timu ipi ambayo ukaisimamia na ukapambana nayo?
Mimi kama mwalimu kawaida bwana, unakuwaga huna timu. Umeona bwana, mwalimu kidogo unakuwa huna timu. Timu yoyote itakayonipa nafasi mimi nitaisimamia kama mwalimu, nitafanya waledi wangu ule ule, kwa sababu unapokuwa kwenye timu hiyo ndio timu yako. Kama ukitoka ukienda timu nyingine, hiyo ndio timu yako. Sisi kama walimu hatupendi kuwa usiwe sana mshabiki. Unatakiwa usimamie nini taaluma yako. Kwa hiyo mimi kama mwalimu, timu yote itakaponipa nafasi kama Yanga, Simba, Azam, timu yote ya Tanzania itakayonipa nafasi mimi nakwenda na kusimamia, kwa sababu mimi niko katika kuendeleza mpira, siko katika karibu ya mapenzi. Mapenzi yapo ndani ya moyo. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye kazi kama mwalimu, ulinde taaluma yako, ufanye kazi ili nini mpira wa Tanzania upate kusonga mbele.